Wanasema shekhe, siku moja tuko hapa katika salatu alfajri, aliingia kijana wa Kimarekani, mzungu mmoja, anawaambia jamani, allimuni alislam kaifa tasnauna idha aradtum ad-dukhula fi hadha ad-din uridu an akuna dhimna hadhihi, mimi nataka kuwa Muislamu jamani, nifundisheni Uislamu, mnafanyaje mtu akitaka kuwa Muislamu? Yule akamuuliza, kwa nini? Unatoka wapi wewe? Unataka nini? Akamwambia, msiniulize maswali mengi, mimi nataka kusilimu. Pale akamwambia, taghtasil wa tukarriru shahadatain, njoo kakoge alafu njoo tukupigishe shahada. Akakoga, akarudi akapigishwa shahada Marekani, wakamfundisha kusali pale pale katika salatul fajr, akaanza kusali. Wanasema katika markazi yao ile akawa ni harisun ala sala. Siku mbili zile akawaomba, akasema jamani, katika markazi yenu niacheni kwa muda wa siku kadhaa nijifunze mambo ya Uislamu. Akamwachia, akawa anasali pamoja nao kwa muda wa siku chache zile, mpaka wale Waislamu waliokuwa pale, mmoja wao akawa anaona wivu na choyo kwa Muislamu mpya huyu, ikisomwa Qur'ani analia na hajui hata maana yake. Lakini hivyo ndivyo Qur'ani inavyofanya, imeacha athar, sio analia hivi sabahalala. Kama kule Nairobi ilitokea bwana mmoja anasikiliza khutba ya Ijumaa na khutba kwa Kiarabu, na yeye amesilimu juzi juzi. Sasa anaona watu wanalia na yeye akalia. Baadaye wakamuuliza, wewe si ulisilimu juzi juzi, mbona ulikuwa unalia? Anasema walikuwa wanajua wanalia, sikwambii mimi nisiyejua nifanye nini? Lazima na mimi nilie. Lakini kuna kule kulia kwamba athar, Qur'ani inaacha athar, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun. Waislamu wa kweli ni wale ambao wakitajwa Mungu wanaogopa, na ikisoma Qur'an nyoyo zao zinakwenda mbio, zinabadilika hata kama hajui maana yake. Basi akamwambia, hebu nielezee kisa chako kijana, wewe umenishinda mimi ambaye nilikuwa Muislamu kutokea zamani. Wewe ukisikia Qur'ani unalia, ukisujudu hunyanyuki na tumaanina kubwa unayo, nini siri yako? Akasema, mie mundhu 4 sanawat, miaka 4 sasa nilikuwa namuomba Mungu anipe dini ya haki. Kila siku nalia namuomba Mungu anipe dini, anionyeshe uhaki. Anasema usiku wa jana nimeota ndoto, raaitu almasiha Isa ibn Maryam, nimemuota Yesu, nimemuota Masihi Isa mwana wa Maryam usingizini, akaniambia kun muhammadiyan, wewe kama unataka kufaulu kuwa mfuasi wa Muhammad. Isa huyo nimemuona usingizini, ameniambia dini, kuwa mfuasi wa Muhammad. Nilipozindukana nimetoka mbio, mbele yangu nimeona msikiti, nimejua hawa ndo wafuasi wa Muhammad, ndio maana nimeingia hapa. Hivyo hichi ndio kisa cha, unasema hivyo ndivyo ilivyokuwa. Nimepata utamu wa hali ya juu baada ya kuingia hapa, na naona moyo wangu umepata bardu sakina, mimi na dini hii sasa hivi sitoki. Wanasema wale waliokuwa wanahadithia habari ile, ilipofika usiku wakati wa salatul isha, rakaa ya mwanzo tu anafika katika sijida, yule bwana aliganda pale pale, Muislamu mpya yule, katika sujud. Watu wananyanyuka, rakaa ya pili wanarudi, rakaa ya tatu mpaka ya nne, yule hakunyanyuka tena, yuko pale pale mpaka watu wametoa salamu, wenzake wanamuita fulani, amka. Walifikiri labda kwa sababu huyu kijana ni mpya katika Uislamu, aliposujudu ndo kalala kabisa. Maana utaweza kukuta watu wengine ndani ya sala na wanalala, hasa katika salatu tarawih au salatu qiyamul layl, akisujudu anatamani imamu aendelee sijda, maanake usingizi tayari. Wale wakamwamsha, haamki, fulani haamki, imamu amekuja amemkamata hivi, kumkamata amedondoka, ameanguka huko, kumbe roho yake imeshatoka. Inna lillah wa inna ilaihi rajiun. Lakini mazingira aliondokea ni yepi? Laqiya Allahu wa huwa sajidan wa sayub'athu yawma alqiyamati sajidan.
Amekutana na Mungu akiwa amesujudu, na siku ya Kiyama atafufuliwa akiwa amesujudu. Katika hadithi sahihi anasema kullu abdin yub'athu ala ma mata alai, kila mja atafufuliwa katika lile tendo aliloondokea nalo duniani. Inasikitisha habari moja niliyoisoma katika gazeti kwamba yupo kijana mmoja alikufa juu ya kifua cha hawara, anafanya naye tendo chafu la zina. Huyu atafufuliwa siku ya Kiyama juu ya kifua chake, waliyadhu billahi min dhalik. Na yule atakayekufa Makka anasema labbaik allahumma labbaik, sayubathu mulabbiyan yauma alqiyama. Tizama hadithi hii alafu uunganishe na hadithi hii nyingine. Bwana mmoja alikuwa na uwezo wake, lakini katika kazi alizokuwa anazipenda alikuwa anapenda kuwa mwadhini. Kila ikifika wakati wa sala yeye anataka awe yeye ndo mwadhini, anaadhini vizuri. Siku moja akapata maradhi, aqadahu anil adhan, akawa hawezi tena kuadhini. Akisikia adhana huko hata kunyanyuka kuelekea msikitini hawezi, hawezi kabisa, mpaka ikawa watu wanaomzuru, analia. Anaulizwa, mbona unalia sana? Anasema hunaka dhanbun adhnabtuhu hatta haramani Allahu min itlaqi aladhan, kuna dhambi lazima mimi nimelifanya, Mungu ameninyima tena mimi kwenda kutoa adhan. Ya Rabbi, kama kuna kosa nimelifanya nisamee, nirudi katika kazi yangu ya adhan. Hata siku hiyo akaomba dua, akamwambia ya Rabb, la tahrimni, usininyime, nipe angalau fursa moja tu mwisho wa maisha yangu, angalau mimi nitoe adhan. Subhanallah. Siku hiyo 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 aliotoa dua hiyo, wakati wa salatul asri akasikia jirani huko adhana inatolewa. Hata kuamka alikuwa hawezi. Akanyanyuka kitandani baada ya kusikia adhana, akaenda pembeni ya chumba chake, akasimama kwa urefu wake, akaanza kuweka mikono yake kama muadhini, akasema Allahu akbar, Allahu akbar, katoa adhan. Watoto wake wakashangaa, baba anatoa adhan nyumbani, sio msikitini. Akaendelea Allahu akbar, Allahu akbar. Watoto wanazindukana, wanamtizama baba, baba ana nini leo? Mpaka akafika la ilaha illa Allah, fasaqata ala firashi. Alipofika la ilaha illa Allah akaanguka katika godoro moja. Watoto mbio wanamkamata baba yao wakimtizama. Fadat ruhu ila bariha, roho imeshatoka na kilima cha mwisho cha la ilaha illa Allah. Allahumma rzuqna husna alkhatima ya Rab. Huu ndio mwisho mwema. Ni nani kati yetu ameufikiria mwisho wake utakuwaje siku ya Kiyama? Siku ya Kiyama kidogo ambacho ni mauti. Alqiyamatu qiyamatan. Kama unafikiria bado huyu muadhini, ifikirie na hadithi hii nyingine. Kijana huyu alitoka mbio na kwenda kwa imamu masjid, anamwambia shekhe, na kuomba muombee dua baba yangu. Kula chakula chake cha usiku, amekwenda zake kupumzika. Baada ya muda mchache alitaka kuingia haja, kwa ajili ya haja. Alipoingia tukasikia kelele. Tulipokwenda tukamkuta baba hawezi hata kusimama, kenda zake katika sinki ya choo, amepiga magoti, hawezi hata kusimama, anatapika, akitapika tena mpaka ikawa hawezi, uso wake umeingia mpaka katika choo kile, huku mwili umekwisha nguvu. Tukasikia ukelele mwingine wa mwisho ulitushtua nyumba nzima. Tulipofika tukamkuta baba ameshafariki na uso wake umeingia katika sinki lile, dishi lile la choo ambayo unakwenda mtu anafanya haja, uso wote umezima ndani mule na machafu na vitu vyote vichafu viko mle ndani. Akramakumullah. Wakamtoa, karudi, wakamweka. Shekhe akamuuliza, nihadithie babako, kwani alikuwa anafanya nini katika uhai wake, nini amali yake? Akasema, wallahi nitakuambia ukweli, baba yangu lam yusalli lillahi salatan wahida, katika maisha yake yote hakuwahi hata kusali sala moja, sijawahi mimi kumuona.
katika sala. Na zaidi ya hiyo, ngoja nimuulize mama hasa, maanake yeye ndo alikuwa karibu naye, labda anaweza kusema kitu chochote. Akaja akamuuliza mamake, mama, hebu tuambie baba alikuwa na amali gani? Mama kabla ya kujibu alilia sana kwanza, kisha akamwambia, mwanangu, laqad kana waliduka yataamalu ma'a riba, baba yako ilikuwa kazi yake ni riba riba. Akija mtu hapa akikopa 1000 anamwambia rudisha 1500. Hiyo ndio ilikuwa kazi yake na shughuli yake. Na shughuli hizi zimeendelea, zinaendelea mpaka leo. Ndio naona anapata faida. Bwana yule anakopesha, lakini ukienda kwake ukichukua milioni unarudisha na nusu. Hapo hapo unazotaka utapata tu. Milioni 20 utarudisha na ziada. Na kule kuna maneno matukufu. Ya ayyuhalladhina amanu la ta'kulu riba ad'afan mudha'afa wattaqullaha la'allakum tuflihun wattaqun nara allati u'iddat lilkafirin wa ati'u Allaha war rasula la'allakum turhamun wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard u'iddat lilmuttaqina alladhina yunfiquna fi as-sarra'i wad-dharra'i wal-kadhimina al-ghayz wal-'afina 'anil nasi wallahu yuhibbul muhsinin والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. Acheni kula riba. Mtume anasema riba ina milango zaidi ya 70. Dhambi zake ni zaidi ya 70 milango yake. Dhambi dogo katika riba ni kama mtu kulala na mamake mzazi aliyemzaa. Anasema katika hadithi nyingine, aklu lukmatin min riba ashaddu ala Allahi min 36 zaniyatan yazniha ar-rajul. Kula riba dhambi zake ni kubwa kuliko kuzini mara 36. Riba adhaafan mudhaafa, nyongeza juu ya nyongeza. Wattaqullaha la'allakum turhamun, mcheni Mwenyezi Mungu, muogopeni Mwenyezi Mungu, acheni riba. Yeye amepepesuka, amedondoka, ameanguka, na aya ya riba inasema hivyo hivyo, alladhina yakuluna ar-riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas dhalika biannahum qalu innama al-bay'u mithlu ar-riba wa harrama Allah wa ahalla Allahu al-bay'a wa harrama ar-riba. Wanasema biashara na riba si kitu kimoja tu. Wale wenye kula riba hawasimami ila wanasimama kama wale wenye kuzugwa na majini na mashetani, kutokamana na zile pepezi wanazokamatwa nazo. Anapepesuka, anaanguka, ameanguka huyu mpaka kwenye sinki, ameingia ndani kabisa, uso wote umeingia pale ndani. Tumuogope Mwenyezi Mungu katika machafu. Mwisho wetu tujitahidi uwe mwisho mwema.